Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika neno maalum ambalo linakuja kwako nami Pastor Myamba, na neno hili ni mfungo wangu binafsi kwa ajili yako wewe siku ya leo. Leo nitakuwa na mfungo wangu binafsi kwa ajili yako. Sio wewe ufunge, mimi ninafunga kwa ajili yako. Na Bwana amesema nami kwa habari hiyo akinipa maelekezo yafuatayo. Nilikuwa nikiwashirikisha ninyi siku ya jana katika ibada ya kabla kwenda kulala ya kwamba tunahitaji kununua system ya recording ya ibada zetu, na nikasema ya kwamba tunahitaji kuwa na hizo system mbili ambavyo ni vifaa viwili, ambacho kimoja kinauzwa 950,000 na kingine kinauzwa 450,000. Lakini Bwana akaniambia funga, omba. Lakini nikajiuliza nifunge na kuomba? Okay, sawa Bwana, nitafunga na kuomba, nipe maelekezo ya nifunge niombe kwa ajili ya nini? Bwana akasema hivi, akanipeleka kwenye mstari wa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 mwanzoni. Unasema hivi, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu. Hiyo ndio point ya kwenda kuomba na prayer point yangu ya leo, ikiwa watu wangu. Halafu tukiendelea anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa Bwana akawa ananieleza ya kwamba ikiwa watu wangu, ananieleza ya kwamba yeye anao watu wake, kwa sababu ndani yangu mimi huwa sipendi kuombaomba sana, huwa sipendi kuombaomba sana. Wanaokaa karibu na mimi wananielewa kwamba mambo ya ufalme mimi huwa nafanya mwenyewe, na kazi ya Mungu huwa napenda nifanye mwenyewe, lakini mara nyingi Mungu amekuwa akiniambia shirikisha baraka hizi na watu wengine wabarikiwe. Na ndio maana kama unaona kauli yangu huwa nasema ninakushirikisha hizi baraka, kwa sababu toka ujana wangu mpaka miaka yangu ya leo nimekuwa nikiifanya kazi ya ufalme mwenyewe. Nikifanya kazi, muda mwingine naenda kufanya kazi na fedha ile yote ninaipata, yote ninaipeleka kwenye kusudi la Bwana. Na ndiyo maisha yangu na ndivyo ilivyokuwa, na wale wanaokaa karibu na mimi wanalielewa hilo. Sasa Bwana akawa amesema na mimi, kwa sababu nilitaka hata hii nisiseme, nilitaka tu nianze mimi mwenyewe mchakato kuhakikisha kwamba hii system ninainunua, lakini Bwana akaniambia washirikishe watu hizi baraka. Nikamwambia Mungu, sio wote wanaopenda kusikia hizi habari. Wapo wanaopenda kusikia tu kwamba alikuwa mgonjwa na sasa amepona, kwamba yuko kwenye hali ngumu lakini Bwana mfungue. Wapo watu wanaopenda kusikia tu hizo habari, lakini habari za kutoa, hii ni huduma ambayo Mungu najua haukuiweka kwa kila mtu. Hata kwa kipindi cha Paulo uliweka kwa Wafilipi tu, sio kwa kila mtu. Uliweka kwa Wafilipi, na ni wewe ndio unayeweka hii huduma kwa watu, si wao wanaopenda. Hapana, sio wao wanaotamani, hapana, ni wewe uliweka hii huduma. Nikamwambia Mungu, Mungu angalia hata kipindi cha wana wa Israeli, wewe ndio uliowainua hao watu, ukawainua wana wa Israeli, ukaambia wakatafute material kwa ajili ya ujenzi wa hema ya kukutania. Ukamuinua Musa, ukampa maelekezo na ramani ya ile hema. Ukawainua kina Bezaleli, ukawapa ujuzi wa namna ya kufanya. Ni wewe uliyegawa majukumu, ni wewe uliyewainua. Nasema hivyo ndani ya moyo nikiwa katika hali ambayo ya maono, naambia Mungu, angalia, wewe ndio unayewainua watu wako. Na ndio hapa akanipeleka akasema funga, kwa sababu nataka mimi niongee na watu ndani ya mioyo yao. Watu gani? Watu wangu. Kwa hiyo si kila mtu ni mtu wa Mungu. Ni yule anayesikia maelekezo ya Mungu, kwa sababu si wote wako tayari kuyasikia maelekezo ya Mungu. Wapo watu ambao wapo tayari, wanatamani Bwana hawasikie, lakini hawapo tayari kuyasikia maelekezo ya Mungu, hawapo tayari kujigharimu, hawapo tayari kulipa gharama yoyote ile. Wanasema Mungu, wewe ni wa bure, tutapokea bure, umetupa bure. Kwa ni watu hawa ambao wanatamani kusikia kutoka kwa Mungu, lakini hawapo tayari kuwekeza kwa Mungu.
Kwa hiyo watu wa Mungu ni watu gani? Ni wale ambao wako sensitive, wako makini kusikia kutoka kwa Bwana, kwamba wapo tayari kusikia kwamba toka hapo nenda sehemu fulani, nenda pale kafanye kitu fulani. Hao ni watu wa Mungu ambao wapo tayari kutumwa, wapo tayari kwenda. Kwa si kila mtu yupo tayari kwenda, lakini wapo watu ambao wapo tayari kusikia kwamba mimi nilikuwa mgonjwa na sasa nataka kupona. Pokea uponyaji. Amen, amen, amen. Napokea uponyaji. Akipokea uponyaji anasema namshukuru Bwana Yesu ya kwamba nimepona. Lakini ukimwambia haya, toka hapo nenda kasogeze ua lile liweke hapo, Bwana anasema, atakwambia hapana, niko busy. Kwa si kila mtu yuko sensitive, si kila mtu anaweza akaisikia sauti na maelekezo ya Mungu, bali wale watu wa Mungu. Kwa maombi haya ya mfungo wa siku ya leo si kwa kila mtu, bali kwa kila yule ambaye ni mtu wa Mungu. Anasema ikiwa watu wangu. Kwa ninaomba leo kwa ajili ya watu wa Mungu. Nipo kwenye mfungo wa masaa 12 tu kuanzia asubuhi hii mpaka saa 12 jioni, nikitamka neno la baraka, ikiwa watu wangu, wale watu wa Mungu ambao wapo tayari kusimama na kazi ya Mungu, hawajisikii vibaya wakisikia taarifa za Mungu za utoaji, hawajisikii vibaya, hawachukii, hawakwaziki. Yesu akasema heri wao wasiokwazika na mimi, kwamba si wote ambao wanafurahia kazi ya ufalme, wapo wanaochukia kazi ya ufalme, wapo wanaopenda wao kupokea lakini si kutoa, kwamba anapofika kwenye hali ya kutoa ana maswali mengi, lakini kwenye hali ya kupokea hana swali, hana swali. Lakini kwenye kutoa, hebu tukae chini tuwaze, why, kwa nini hasa. Mtu wa Mungu ambaye ninaomba na wewe siku ya leo, ninafunga kwa ajili yako siku ya leo, something will happen. Kuna kitu kinaenda kutokea, kuna jambo linaenda kutokea, kuna mahali unapelekwa, kuna mahali unavushwa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekeza na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia, nitaponya nchi. Si kila mtu, ikiwa mtu wa Bwana, ikiwa mtu wa Mungu. Kwa leo ninaomba kwa ajili ya watu wa Mungu. Mimi sijui kama wewe ni mtu wa Mungu, wewe ndio unayejua. Wewe ndio unayejua ni kwa kiwango gani wewe unapenda kusikia habari za kutoa kwa ajili ya Bwana. Wewe ndio unayejua. Wewe ndio unayejua ni kwa kiwango gani unachukia kuzisikia habari za utoaji. Wewe unajua. Yamkini umeshawachukia wachungaji wengi kisa wamesema tu kutoa. Yamkini umeshahama makanisa mengi kisa tu umesikia kuna michango labda ya ujenzi. Yamkini umehama na kuwachukia watu wanaosema kutoa na kudhani ya kwamba kila anayesema kutoa ni kwa manufaa yake, si kwa manufaa ya ufalme. Ni kwa sababu ndani yako hauna chembe-chembe za utu wa Mungu. Lakini wale wenye chembe-chembe za utu wa Mungu wakisikia habari za kutoa wanasema kama Daudi alivyosema. Daudi akasema katika mambo ya katika nyakati akasema, e Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umetupa neema na nafasi ya kukutolea. Anasema Mungu, tunakushukuru kwa maana yale uliyotupa ndio umetupa neema, tumekutolea. Sisi ni nani hata tukae kwenye upendeleo wa namna hii? Kwa si kila mtu mtu wa Mungu, bali ni yule ambaye akisikia habari za kutoa anaona kama amependelewa, anaona amepewa fursa, anaona amepewa neema, amepewa nafasi. Kwa kama wewe ni mtu ambaye unachukia kusikia habari za utoaji, unawachukia watumishi wanaoongelea habari za utoaji, unachukia taarifa za utoaji, hata ukipita kwenye Biblia ukisikia baraka za kutoa basi unaruka huo ukurasa, unasema mimi nataka habari za kupokea. Ujue wewe sio mtu wa Mungu. Lakini kama ni mtu wa Mungu utafurahia habari za utoaji, kwa sababu ni ukweli, Injili ni bure, lakini ni gharama kupeleka. Ni ukweli, hata sasa natamani kuwa na sauti nzuri ya recording, lakini narekodia device ya mawasiliano, simu ambayo haitakiwi kurekodi, sio professional. Lakini tukitaka kufanya kitu kizuri kwa ajili ya ufalme lazima tujigharimu. Ni nani atakayeweza kujigharimu? Atakayejigharimu ni yule mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ndio pekee mwenye anataka anaweza kujigharimu maisha yake kwa ajili ya ufalme. Ni mtu ambaye yupo tayari kuacha na kwake. Siku ya leo kuna watu wataacha program zao kwa ajili ya kwenda kununua hizi device. Wapo watu watakaoacha mambo yao kwa ajili ya kununua hizi device. Ni mpaka awe mtu wa Mungu, la sivyo ni mtihani mkubwa sana. Kwa kama wewe ni mtu wa Mungu, usikwazike wewe ambaye sio mtu wa Mungu. Najua si wote mtasikia hizi taarifa na kuzipenda. Wewe uliye mtu wa Mungu ndio ujumbe wako.
Kwa si kila ujumbe ni wa kila mtu, bali ni wa watu wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu ambaye unasikia neno la utoaji, unalisikiliza kwa mtazamo chanya, hili ni neno lako na hii ni sauti ya Bwana kwa ajili ya maisha yako, ni wito unaokuja kwa ajili ya baraka zako. Nataka niombe kwa ajili ya maombi maalum siku ya leo, na nitakuwa kwenye mfungo siku ya leo nikiliitia jina la Bwana kwa watu wa Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu yupo tayari kuwasikiliza ili aruhusu mvua inyeshe katika nchi. Kuna watu Mungu yuko tayari kuwasikiliza ili astopishe mvua iliyozidi. Kuna watu Mungu anataka awasikie. Kuna watu fulani yuko tayari kuponya, iwe ni ukorona, iwe ni magonjwa makubwa, yupo tayari kuponya, lakini anataka kusikia sauti ya mtu fulani kwa sababu ni mtu wake. Yupo sensitive kwenye kuyasikia maelekezo, sio tu kutaka kupokea, bali hata kutoa, bali hata kuacha vya kwake kwa ajili ya ufalme. Nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba haya ni maelekezo sio madogo. Haya ni maelekezo makubwa sana. Ni mpaka uwe mtu wa Mungu kweli kweli, uwe mtu wa Mungu kweli kweli. Mimi nikupe tu ushuhuda mdogo. Mimi nimehama mwaka huu, nimehama kwenye nyumba yangu nzuri yenye kila kitu iliyopo huko Madale, yenye kila kitu, mpaka familia inajiuliza umeondoka kwenye nyumba hii halafu umeenda milimani huko kukaa ambako hakuna hata umeme, ambako ni kila kitu hakijakaa sawa. Umeondoka kwenye nyumba nzuri iliyopo Madale ambayo ni na kila kitu ambacho unaweza ukakihesabia kwamba ni nyumba ya mtu aliyebarikiwa anaweza akaishi. Ameondoka. Umeondokaje? Mpaka unaondoka ilikuwaje? Na nawaambia Bwana ameniambia ondoka. Nimeiacha, nimeiweka, nimeondoka na familia yangu, nimebeba vilago, nimeondoka. Nimeenda kukaa kwenye milima isiyo na umeme, isiyo na chochote. Nimekaa huko. Umeiacha kule. Kuna watu wengine wananiuliza una akili sawa sawa? Naambia ninayo akili sawa sawa, kwa kuwa Bwana ameniambia niondoke, nimeondoka. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Unaweza usinielewe, ila ukija Madale alafu ukija ninakoishi ndio utaelewa ya kwamba aha, ameondoka sehemu fulani ameenda sehemu nyingine. Halafu unajiuliza kilichomtoa kule ni nini? Ni nini? Ni sauti ya Bwana. Kwa hiyo si rahisi kuisikia sauti ya Bwana na kuiheshimu. Ni jambo ambalo linahitaji kuwa mtu wa Mungu kweli kweli, ndio unaweza ukaacha makazi haya ukaenda makazi mengine na ukakubali kwa moyo wa kupenda, ninamfurahia Bwana hata akiniambia nihame tena hapo niende sehemu nyingine. Kwa hiyo saizi makazi yangu mimi kabisa official ni mlimani, lakini ukiangalia nilikotoka na niliko huwezi ukajiuliza ukamaliza, lakini tunaisikia sauti ya Bwana. Na hata mtu wa Mungu huisikia sauti ya Bwana. Yupo tayari kuviacha vitu vyake, yupo tayari kuacha sehemu nzuri, yupo tayari kujigharimu na kuenda mahali ambapo Mungu anataka aende. Ukisikia Ibrahim anaambia ondoka, twende tu mahali usipopajua, usidhani ni sauti ambayo kila mmoja anaweza kaifanya. Ni mpaka uwe mtu wa Mungu kweli kweli. Ninamtamkia baraka mtu wa Mungu siku ya leo. Nataka niombe kwa ajili ya wewe mtu wa Mungu siku ya leo. Utakao kuwa tayari kujigharimu siku ya leo, na upo tayari kwa ajili ya ununuzi wa hivi vifaa viwili siku ya leo. Nataka mtu mmoja ambaye anajijua ni mtu wa Mungu ayapokee maombi haya. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao unanipa wa kufunga kwa ajili ya watu wako. Umesema ikiwa mtu wako uliyemwita kwa jina lako ataomba na kujinyenyekeza na kuutafuta uso na kuziacha njia zake mbaya, utaponya nchi. Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya mtu wako huyu wa thamani ambaye leo namuinua kwa ajili ya kazi yako, ambao leo namuinua kwa ajili ya programu yako. Roho Mtakatifu, fungua milango kwake, achilia neema kwake, na mengine yote utakayonipa maelekezo kuomba kwa ajili yake siku ya leo katika mfungo wa kumwombea mtu wako wa maana, mtu wako uliyemwita. Baba, ninaomba baraka hizi zimwendee, baraka hizi zimfuate, baraka hizi zimgubike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Naendelea na maombi ya mfungo siku ya leo.
Na haya maombi, wewe ambaye ni mtu wa Mungu uwe mwenye msukumo ndani yako, kama unasikia kupenda, sio kwa kulazimishwa, kwa kupenda, basi utaishika sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa hicho kifaa na utaiachilia kwenye zile namba zetu ambazo tunaachilia sadaka, ambao kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen, amen, amen.